Asante. Tuanze tuendelee tu, si ndio? Kwa hivyo yule dada ambaye yuko Saudia, Mungu akubariki sana kwa kuamini kwamba kuna kitu itatendeka kwa maisha yako, na already imeshamtendekea kwa sababu alishatoa ushahidi kwamba ama ile ushuhuda kwamba mahali penye alipata. Unajua kule Saudia mmekuwa mkisikia ripoti mbaya mbaya kwamba unaenda hata kuna wenye walienda na wao, kuna wenye walienda na wao. Hebu kuja kidogo Evelyn, kuna wenye walienda na wao alafu ikawa namna gani ati kwamba walisharudi kwa sababu ya tabu za walizopata kule, lakini yeye kwa sababu amesimama na madhabahu hii na kuamini kwamba kuna kitu ndani ya madhabahu hii. Hebu njoo tu, sipendi kuongea sana wakati na nini. Yule dada ako, unasema alienda wakiwa wangapi? Teremsha kidogo.
Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena.
Amen.
Walienda wakiwa watu 15, walirudi last week, lakini yeye peke yake ndiye amebaki na amesema hema la maombi limembeba, ako ndani ya Yesu na hata hii acha kulipa sadaka.
Amen. Amen.
Amen.
Mungu ambariki sana. Umesema anaitwa nani?
Irene Naliaka.
Hebu mseme Irene akiwa mahali popote alipo. Spirit ya umasikini muondokee. By the way, nilimwambia nikamwambia, wewe kitu ambacho nataka kukemea na kuondoa kabisa ni spirit ya umasikini. Utakapofanya kazi pale Saudi Arabia, nataka ukirudi Kenya ujisaidie. Usikuwe tu mtu wa kawaida kwamba unaenda, kuna wenye wanaenda mpaka wanafanya kazi ng'ambo, unarudi unapata mtu amenyang'anywa pesa zake. Unapata alikuwa anatumia mpaka watu wao, unapata pesa zake zimepotea hivyo. Yule dada anataka akitoka pale Saudia, at least akuwe na maisha mazuri. Amen. Spirit ya umasikini isimfuate nyuma, yeye na uzao wake, asiwe anafanya kazi ya bure. Na kwa sababu saizi ameshaanza kuona matunda kwamba alipata mahali pazuri, ako na amani sana. Ako na amani, anasema ako starehe kule, sio kubaya hata kidogo. Kwa hivyo, kwa sababu ya kuamini huyu Mungu, tunapofunga roho ya mapepo, kwa sababu tangu Angel Prophet Samuel the Second aanze kazi ya kufunga mapepo na kamba hii, yule dada hajatuma sadaka, lakini sasa ameituma. Amen. Na kwa sababu ameamini, kwa hivyo mapepo tutakazozifunga hapa, moja kati yake itakuwa ya yule dada ambaye yuko pale Saudi Arabia. Mungu ambariki sana. Hata wale ambao wako katika mitandao, amini Mungu kupitia Angel Prophet Samuel the Second. Nitafunga mapepo ambazo zinahangaisha maisha yako ama zenye zimejipanga kwamba zitahangaisha maisha yako miaka yote, wewe pamoja na uzao wako, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu kuna wenye naona wanasikia sauti yetu wakiwa kwa mafuta huko. Mungu awabariki sana. God bless you. Hata wewe ukitaka kuja kuconnect na madhabahu, njoo, kwa sababu huwezi jua ni reason gani imefanya nisimame hapa. Maybe sio kila siku nitakuja nisimame hapa, lakini wewe kama umesikia sauti hii, wacha kuidharau. Mimi penye nimefika, nimefika kwa sababu ya kusikiaga sauti ya Mungu. Mungu akininenea hata nikiwa peke yangu aniambie fanya kitu fulani, mimi huwa situpi wakati. Situpi wakati. Mungu akiniambia hata nibariki mtu ama nibariki kanisa ama nifanye jambo fulani, mimi huwa nafanya. Na ndiposa imefanya niinuke sana. Asante sana kwa yeyote atakayesikia sauti hii. Wote ambao wamekuja na zaka na sadaka zao, Mungu awabariki sana. Nimewaambia kamba hii sio ya urembo. Hii kamba ni ya kufunga pepo zote ambazo zimekuwa zikihangaisha maisha yako za umasikini. Unafanya kazi miaka nenda rudi, lakini haupati matokeo. Amen. Haupati matokeo. Unafanya biashara. Mimi nilifanya karibu miaka 10 na kitu, sikuwa nafanikiwa, lakini wakati nilipotii sauti ya Mungu, nakumbuka nilimaliza tu kitu kama mwaka moja, nikawa maisha yangu imebadilika kabisa. Nimeweza kujenga nyumba ya kifahari ya mamilioni ya pesa. Hapo ndipo nikajua Mungu sio wa kucheza na yeye. Kazi yangu ilibadilika, mauzo ikakuwa mara karibu 100 ya venye nilikuwa nauza. Nikajua kweli kabisa Roho wa Mungu yuko pamoja nami. Although nilikuwa nimepewa condition kwamba sikupei ustarehe, ninakupea ili ninapokutuma kwa watu wangu upate kuwabariki na upate kuambia nimekutuma. Na ndiposa unaniona sasa hivi nikiwa hivi, nikiwa na uwepo wa malaika ambao Mungu amenituma ili nikuje nibariki watu wake watakaoamini neno lake. Kwa hivyo bila kutupa wakati, nataka tuinuke juu, kwa sababu nimewambia mimi sijakuja kuhubiri. Angel Prophet Samuel the Second hajakuja kuhubiri. Mumehubiriwa, mumechoka, hata mumeona sasa ni kawaida, lakini nimekuja kuletea ujumbe wa baraka kwa maisha yako wewe utakayeamini, na ukiamini ninafunga hizo mapepo. Hii kamba nafunga kwa anga tatu. Hizo anga tatu atakayefungua hii kamba ni anaweza pata shida. Although naenda kuiweka very safe, naenda kuifungia mahali penye siwezi taka mtu yote, hata mtu wangu nyumbani apatane nayo. Mimi nimefunza watoto wangu, nimewaambia msicheze. Ujumbe ambao uko ndani ya kamba hii na ambayo ni madhabahu ambayo imewekwa ndani yangu pia ni serious sana hata hapa nyumbani. Kwa hivyo hii kamba msiwahi cheza nayo. Kwa hivyo ninaiweka mbali na ninaifungia mbali zaidi, kwa sababu hii kamba ukiona ni ya dhamana na iko na rangi ya gold ambayo pia nimegharamikia ili ikufikie na nifanye kulingana venye Mungu amenieleza.
Amen. Kwa hivyo wale ambao wote wametoa zaka na sadaka zao na kusema nimekubaliana na wewe kwamba hii roho ambayo imewekwa ndani yako ya kubariki watakao amini neno ambalo imewekwa ndani yako, kwamba umeamini. Hata huyo mwenye aliambiwa ripoti na ameshafikisha zaka zake hata akiwa ng'ambo, ninataka sasa nifunge hizo mapepo za umasikini na njia moja ama nyingine, na ndio muamini Mungu anafanyaga kazi. Nitakapofunga hii kamba, kubali ama ukatae, naweza taka mtu afuatilie maisha yako. Kama mimi nilipobarikiwa, uzuri Mungu anapokubariki lazima afanye watu wenye walikuwa nakujua ukiwa mtu wa kawaida lazima wakujue. Mimi tangu nikuwe milionea, watu wenye walikuwa wanajuaga kwetu sisi ni watu wa kawaida, wananionaga na ninafurahingi kwa sababu najuaga kuna kitu ninahubiri. Na mimi kwetu ndio nilibaki nikiwa mtu mwenye uko upande wa Mungu. Watu wengi ni walevi. Hata nyumba ambayo ninaishi saa hizi, mtu wa nyumbani mmoja akikuja ione udho, kuna wenye wameanza kujua kwamba niko na nyumba mzuri zaidi kuliko venye unaweza fikiria, kwamba niko na gari, na nilikuwa mtu wa kawaida kama wao. Lakini kwa sababu ya kukaa kwa Mungu na kuamini Mungu na kufuata maelezo ama masharti ambayo Mungu ananipea, Mungu amenipeleka kiwango kingine. Mapepo nitazifunga kutumia hii kamba. Kwa hivyo siwahi sema hii kamba kwamba ni maridadi. Hii sio maridadi. Hii ni kamba ya madhabahu na ni kamba ya gold ukitazama. Na nimekuambia ukiwahi kutana nayo mahali popote imefungwa mara tatu usiwahi fungua, kwa sababu yaweza kuwa ni kamba ya Angel Prophet Samuel the Second, ambayo ukifungua mapepo za watu wote ambao walikuwa wameamini na kukubali kwamba mapepo zimefungwa zitakufuata. Kuna siku mapepo ziliomba Yesu zitumwe katika nguruwe, akaziambia endeni, lakini muachilie huyu mtu. Zikaingia kwa nguruwe, yule aliyekuwa anachunga ndiye alishangaa. Na mapepo za mtu mmoja zikaingia nguruwe mingi sana, hata yule watu walishangaa sana na Yesu, kwamba mapepo zilikuwa kwa mtu mmoja lakini zilijigawa kwa mapepo, kwa nguruwe mingi zaidi, mpaka yule mchungaji akaleta shida sana. Amen. Sasa nataka nikwambie wewe ambao utaamini neno hili kwamba kuna dhabihu ambayo inafanywa ama ambayo imefanywa, kwamba nimetumwa na Mungu, kwamba malaika Nabii Samueli wa pili ametumwa na Mungu kubariki watu wake watakaoamini. Sitaki kukuacha nje. Yeyote ambaye ametoa zaka na sadaka zake, hata huyo ambaye ako Saudi Arabia, God bless you, na ni asante kwa kuamini neno hili. Asante kwa sababu umetrust Mungu na Mungu naye atakulinda na maisha yako itabadilika. Kama yangu ilibadilika, I promise you hata yako itabadilika. Kama yangu ilibadilika kwamba mimi siitwi masikini tena, hata yako itabadilika. Nimekuambia kubali ama ukatae. Itabadilika, kubali ama ukatae. Kwa hivyo ninataka tu tuinuke juu na tuweze kuamini Mungu kwamba kuna mapepo tunaenda kuzifunga kutumia nguvu za malaika ambazo ameweka ndani yangu. Kutumia nguvu za malaika ambazo ameweka ndani yangu. Naenda kufunga mapepo za umasikini. Na kubali ama ukatae, kuna kitu itabadilika na kuna maisha itabadilika yako ambayo watu wengi wakitazama hivi watakuuliza ulienda wapi. Wewe usijalishwe wakisema hata uliingia wapi, penye wanasemanga watu wanaingianga. Wewe usijalishwe na hiyo. Mimi kama mimi sistukagi siku hizi. Ukiniona niko na gari ama ukuje kwangu upate niko na nyumba ya kifahari kuliko venye ulikuwa unatarajia, mimi siogopangi utaniambia nilitoa wapi, ni shauri yako. Kwa sababu mimi uzuri, mimi niko safe, niko salama. Hata ukiongea useme ni za wapi, sijui ni za wapi, ambapo nimekuambia maandiko inasema fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Shetani ni kuiba anaibaga. Hakuna kitu ya Mungu ati unasema ya shetani ati unaweza sema ni ya Mungu ati Mungu amechukua. Kwa sababu maandiko imeandikwa vizuri kwamba fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Hiyo ni kumaanisha ukitajirika leo ama utajirike kesho kwa sababu ya madhabahu hii ambayo ninaenda kufunga spirit ya umaskini ndani yako. Wewe usijalishwe na watu venye watasema, kwa sababu hawatasababisha ukose kukula na kukunywa, hawatasababisha ukose kukaa maisha yako ya starehe. Amen. Wanaoongea kunihusu mimi siogopagi, kwa sababu wakati nilikuwa maskini hata kama ningeomba mtu shilingi 5,000 hangenipea. Sasa nimekuwa milionea, nimebarikiwa na nyumba ya kifahari kuliko mpaka mbunge wa kwao. Sasa ati mtu aanze kuniambia ati atanitisha kuniambia niliingia sijui wapi. Hakuna. Hiyo spirit ya umaskini naenda kuifunga dakika hii. Kwa wewe ambao utaamini neno ambalo liko ndani yangu na wewe ambao umetoa dhabihu yako na kusema unaenda kuamini pamoja na mimi kwamba roho ya umasikini ninaifunga. Haijalishi ni ngapi umetoa, lakini kwamba umeamini na umefanya kitu ambayo inaitwa kutii, kwamba nabii malaika Samueli wa pili ako na jambo ambalo ametumwa kwa hapa duniani kubariki watu watakaoamini neno la Mungu. Amen. Amen. Na bila kutupa wakati, kwa sababu kuna wale wanaotutazama pale katika mitandao wa YouTube Angel Prophet Samuel the Second, ama katika Facebook. Nataka tu niende mbele za Mungu nifunge mapepo ambazo zilikuwa zinahangaisha watu wa Mungu. Kwa wewe ambao umeamini, wewe ambao hujaamini, kaa hivyo tu. Mimi kama singemwamini Mungu ningekuwa wa kawaida kama wewe tu mpaka leo hii. Kuna watu hata naonanga wakati nilipokuja tauni hii, Mimi nilikuja nikiwa wa kawaida, mpaka leo hii wako venye niliwapata, lakini mimi maisha ilichange. Kwa nini? Kutii Mungu. Mungu akiniambia hata saizi amenituma, ameniambia enda bariki watu wangu, siwezi jaribu kukaidi. Ninakuja ninahubiri, ninakuambia mimi hata sio kuja kuhubiri, nimekuja kukubariki. Ukiamini neno ambalo limewekwa ndani ya Angel Prophet Samuel the Second, utabadilishwa maisha. Malaika ametumwa na ametumwa kukubariki. Alipotumwa kwa Ibrahimu, Ibrahimu alipowakaribisha bila kujua, walimpromise wakamwambia, mwaka ukienda kuisha siku kama hii ya leo, ama tukienda kurudi siku ingine mwakani, tutapata kuna mtoto hapa. Na ni kweli huo mwaka tangu siku yenye wale malaika walilishwa vizuri, wakafurahia, wakakaribishwa kama venye wewe pengine umenikaribisha kwa maisha yako. Yule mtumishi wa Mungu Ibrahimu ambaye alikuwa amekaa miaka mingi sana, miaka mingi sana bila kupata mtoto. Kubali ama ukatae juu ya kukaribisha malaika bila kujua. Hata wewe utanikaribisha kwa maisha yako bila kujua umekaribisha nani, utapata maisha yako imechange completely. Ni asante kwa sababu kuna wengi nimetembelea na wameamini. Na wale wote ambao wameamini, I promise you, hakuna hata mmoja atatoka hii dunia kama hajakuwa milionea. Na kama mimi niliingia kategoria milionea nikiwa mtu ordinary, mtu wa kawaida, hata huyo mwenye ameamini malaika ambaye amewekwa ndani yangu kwamba Mungu amenituma nibariki watu wake kupitia nguvu za kibinguni ili watu wawache kusema kwamba ati ukitajirika wewe ni wa shetani. Nani alisema fedha ni za shetani? Maandiko inasema fedha na dhahabu ni za Mungu. Shetani ni kuiba, anaibaga. Kwa hivyo ukitajirika ni right yako. Ukiendesha gari kubwa kama ile yule mtu anaendesha ni right yako. Na ni vizuri sana ukienjoy hivyo. Na inatoka kwa Mungu. Hiyo spirit ya utajiri inatokaka kwa Mungu. Na Mungu ni kukuhurumia na kuhurumiaga, sio kwa bidii yako. Unaweza fanya kazi hata kuniliko na ukuwe maskini kuniliko miaka yako yote. Lakini ukiwa Mungu ako ndani yako, kukiwa kuna kibali kinatembea ndani yako, utatajirika, watu washangae. Utaingia kwa nyumba zenye watu wanasemaga hazina biashara. Mimi nikiweka mahali popote biashara, biashara yangu mauzo inakuwa kubwa mpaka watu wanakuja kujiangalilia venye ninauza. Na hiyo kitu Mungu aliniambia nimefanya hivi ili nikuambie kwamba roho ya utajiri iko ndani yako na ninataka uigawe kwa watu wengine, sio ujienjoy peke yako. Sitaki ujienjoy peke yako. Bariki watu wangu ili wanipende na wanijue kwamba mimi ni Mungu mwenye baraka. Shetani hana baraka yoyote. Ndio unaona hata Yesu hakumuinamia aliposema ati niinamie nikupe hii mali yote ya dunia ni yangu. Alikuwa ni uongo. Fedha na dhahabu ni mali za Mungu na imeandikwa. Ukiona mtu amefungwa jela miaka yake yote maisha ama miaka 50, ni mtu aliandika ambaye anaitwa jaji akasema huyu mtu nimemfunga miaka 50 ama nimemfunga maisha. Hiyo ina maana ukiona kitu kimeandikwa usicheze nacho. Huyo mtu analindangwa na polisi, polisi analipwa pesa kila mwezi ndio achunge huyu mtu mwenye alifungwa, kwa sababu kuna andiko liliandikwa kwamba amefungwa maisha. Imagine kuna mtu baka anakula mshahara juu akuchunge, ukae hapo. Sasa hiyo ndio nguvu ya kitu ambacho kimeandikwa. Mteule ambao unanisikiza, hiyo ndio nguvu ya kitu ambacho kimeandikwa. Fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Nikikwambia naenda kukunenea baraka kwa maisha yako ukuwe milionea, amini, kwa sababu Mungu ndio mwenye, yeye ndio kila kitu yani. Kila kitu ambacho unatamaningi kiko ndani ya Mungu, kiko katika ufalme wa Mungu. Amen. Mpaka hao wafalme wenye unaoona duniani, ufalme zao zitakuja kuisha zote dunia mzima, lakini ufalme ambao utabaki milele na milele ni ufalme wa Mungu ambao Daudi alipromisiwa, akaambiwa, hebu imagine ufalme wako hautawaisha milele na milele. Hakujua vizuri maana. Hapo hapo tukapata Yesu amezaliwa kwa ule uzao wa Daudi. Na Yesu mpaka leo hii tunamtaja nani? Tunamuitaga mfalme wa wafalme. Hata baada ya kuondoka duniani miaka 2000 imepita, lakini mpaka leo hii tunamuita King of Kings. Na hiyo haishi. Wa duniani wataisha wote, falme zote mpaka zenye unaonaga kubwa kubwa zitaisha zote, lakini ufalme wa Mungu utaishi milele na milele. Amen. Amen. Ufalme wa Mungu ni milele na milele na milele, na fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Na bila kutupa wakati, sitaki tuende sana hadi wale ambao wako nyumbani ambao wanatutazama washangae tutamaliza saa ngapi. Kwa kila mtu ambaye yuko mahali hapa na ambaye amesikia neno na ameamini neno la Angel Prophet Samuel the Second kwamba ametumwa kubariki watakaoamini. Mimi sitaki niende sana juu nimekuambia mission yangu sijakuja kukuhubiria, nimekuja kukubariki wewe ambao utaamini neno la baraka ambalo limewekwa ndani yangu. Na nikakwambia nilibarikiwa na nikaambiwa nisijienjoy kwa nyumba mzuri, kwa gari, nisijienjoy nikidhania nimepewa tu nikae. Nimepewa ili nikuje nitabirie watu ama nitangazie watu baraka. Watakaoamini neno ambalo limewekwa ndani yangu wabarikiwe, watakaokataa waendelee na maisha yao ya kawaida, kwa sababu hautalazimishwa na Mungu na mtu, hautalazimishwa.
Kwa hivyo naomba tuinuke juu kwa miguu yetu. Asante kwa sababu naona nimewaeleza vizuri kuhusu hiyo bag. Kuna kamba iko hapo ambayo inamaanisha dhabihu ambayo umetoa hapo inakuwa connected na hii kamba ambayo hii kamba naenda kuifunga mara tatu. Hiyo mara tatu inamaanisha nimefunga umasikini wako kwa anga tatu. Hizo anga tatu inamaanisha hata zikiwahi funguliwa na mtu, mtu ndiye atafuatwa na umasikini, lakini wewe haitakurudia. Kwa hivyo ninataka niombe na nifunge mapepo za umasikini zenye zilikuwa zinakufuata kwa maisha yako. Hii kamba sio maridadi. Sio ni kakamba kadhamana, sio kakamba hivi hivi. Kamegharamikiwa. Hata kama umetoa yenye haitoshi kununua hii kamba, mimi mwenyewe nimeigharamikia kwa sababu pia lazima nitoe dhabihu mzuri, ili ninaposema kitu kifanyike, kwa sababu kuna dhabihu imefanywa. Ikuwe ni kitu imegharamika, kwa sababu pia ni vigumu sana mambo mengine ifanyike kama hutaki kufanya dhabihu. Ndio unaona watu wengi waliofanya dhabihu kwa maandiko ndio walifaulu. Kwa sababu shetani pia anaogopa dhabihu. Anajua ukifanya hiyo wewe umetoboa, wewe umeshika laini. Amen. Wewe ambao umeamini na umesema nimeconnect na madhabahu hii na nimeamini kwamba Angel Prophet Samuel the Second umetumwa kwa ajili ya maisha yangu. Wewe ndio nimetumwa kwako. Wewe mwenye unanisikiza, wewe mwenye umekaribia hapa na umetii, haujasikia sauti hii ukapita tu ukasema nataka kusikia huu mtumishi wa Mungu anasema nini. Haukupita tu, haukulenga. Kwa sababu ya hiyo kutii na kuamini kuna kitu kiko ndani yangu ambacho kimewekwa ndani yangu cha baraka. Wewe ndio nitafunga mapepo za umasikini kwa maisha yako kwa ajili ya jambo ambalo umefanya la kutii. Inueni mikono juu namna hii. Inua mkono juu namna hii. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru sana kwa ajili ya kunisikiza na kunituma kwa watu wako. Ninashukuru jina lako kuu. Wewe Mungu wa mbinguni, wewe ndio mwenye fedha na dhahabu. Ulinituma duniani ukaniambia nije tu nibariki watu wako, na mimi ukanibariki ili iwe mfano kwamba nisikue nikiambia watu watabarikiwa na mimi haujanibariki. Mfalme wa ajabu, ninakushukuru kwa kunifikisha maeneo haya. Hakuja kosa mtu mmoja wawili ambao wamesikia neno lililonituma nalo la baraka na kuwabadilishia maisha watakaoamini neno ambalo umeliweka ndani yangu. Na kwa sababu kuna wenye wameamini, haijalishi kama wako hapa ama wako nje ya nchi, lakini kila mtu atakayeamini, aidha atapatana na ujumbe huu katika YouTube, aidha atapatana nao katika Facebook, aidha atapatana nao mahali popote duniani, akiamini chenye atakuwa ameamini, wacha madhabahu hii, wacha madhabahu hii imfuate, madhabahu hii ya baraka ya malaika wako Angel Prophet Samuel the Second. Ninakushukuru Mungu kwa kuingia ndani yangu na kunituma kwa watu wako ambao wamekuwa wakiteseka kwa ajili ya roho ya umasikini. Kwa mara ya kwanza nitafunga pepo za umasikini zenye zimekuwa zikifuata wateule wako ambao wameonyesha kwamba wako na imani na wewe. Mfalme wa ajabu, nitafanya kama ulivyoniambia kwamba nifunge zile pepo kwa anga tatu, na nitafunga kwa anga ya kwanza kutumia uwezo wako wa kibinguni ambao umenituma nao kupitia malaika wako Mikaeli. Nitafunga kwa mara ya pili kutumia nguvu zako za kibinguni ambazo umeniamuru yeyote atakayeamini madhabahu hii hatabaki kawaida, lakini utambadilishia maisha na kumfanya kuwa mtu wa ajabu sana duniani. Chochote alikuwa anatamani atakipata, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali zako. Kwa mara ya tatu ninafunga anga zote za umasikini kwa maisha ya mtu huyo ambaye ameamini aliyenituma. Ni asante Mungu wangu kwa ajili pepo zote ambazo zilikuwa zinafuata mtu huyu. Hakuna pepo ambayo itasimama tena kwa maisha yake pamoja na maisha ya uzao wake. Jehova Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu mimi ulinibadilishia maisha. Siku hizi ninaitwa milionea, mtu mwenye alikuwa masikini wa mwisho, kwa ajili nilikutegemea. Hawa nao wamekutegemea. Roho huyo wa baraka ambao umemweka ndani yangu, ninakuomba mfalme wa ajabu ufuate watu hawa. Ninafunga pepo hizo za umasikini katika maisha yao hawa wote ambao wameamini, katika jina la Yesu Kristo aliyezaliwa ulimwenguni kwa ajili ya wanadamu wote, nimeomba na kuamini. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri ya ajabu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Ninataka uweke wimbo ambao unaitwa